Mwanamke mmoja alimwona ombaomba anayefanana sana na baba yake aliyepotea miaka mingi iliyopita. Mara moja akashuka kwenye gari lake ili kumfata, lakini ghafla akaumwa tumbo kali. Ombaomba huyo alipomwona akamletea chakula ili amsaidie. Mwanamke alipoonja chakula hicho, ghafla akakumbuka kitu. Akiwa mdogo, kila alipokuwa anaumwa tumbo, baba yake alikuwa akimpikia chakula hicho hicho. Ili kuhakikisha ukweli, mwanamke akamfuata kwa siri mpaka kwenye eneo la kutupa taka. Akamuuliza chakula hicho ametoka kukipata wapi. Ombaomba akasema amekipika mwenyewe na akasema hicho ndicho chakula alichokuwa anapenda sana kumpikia binti yake. Alieleza pia kwamba ajali iliwatenganisha na sasa kitu pekee alichobaki nacho ni mkufu wa kumbukumbu. Mwanamke alipouona mkufu huo, alizidi kuwa na uhakika kwamba huyo ni baba yake kweli. Lakini kabla hajajitambulisha, mmiliki wa eneo la taka akamwita ombaomba huyo na kumwambia ahamishie baiskeli yake pembeni. Kwa kuogopa kuchelewa, ombaomba akaondoka haraka kwa baiskeli yake. Mwanamke alitazama mgongo wa baba yake uliopinda kwa huzuni, kisha akaamua kumpa mshangao. Akaagiza msaidizi wake ampatie baba yake kazi rahisi. Msaidizi akampeleka ombaomba huyo kwenye vila kubwa na kumwambia kazi yake ni kulinda tu nyumba hiyo na atalipwa dola 2,000 kila mwezi. Ombaomba alifurahi sana kusikia hivyo. Baadaye msaidizi aliporipoti kwa mwanamke, akasema binti wa kambo wa ombaomba huyo anatarajia kuolewa. Mwanamke alimshukuru sana binti huyo kwa kumtunza baba yake kwa miaka 20, hivyo akaagiza harusi yake iandaliwe kwa fahari kubwa sana. Lakini ukweli ulikuwa tofauti. Binti huyo wa kambo alikuwa anamdharau sana baba yake. Alimchukia kwa sababu ni maskini. Si tu kwamba alimdanganya na kumchukua mali yake yote, hata hakumwalika kwenye harusi yake. Baadaye mwanamke akatuma watu wamchukue baba yake ili ahudhurie harusi hiyo. Baba alipofika na kuona bango la harusi ya binti yake wa kambo, alifikiri ameandaliwa mshangao. Aliingia ukumbini akiwa na furaha kubwa, lakini hakujua kwamba binti huyo alikuwa tayari amemtafutia mtu mwingine achukue nafasi yake kama baba. Bwana harusi alimdharau sana baba huyo maskini, akampiga teke na kumwangusha chini, hata mguu wake wa bandia ukaanguka. Wakati huo mwanamke aliwasili kwenye ukumbi wa harusi. Alipomwona baba yake akiwa katika hali hiyo, alikasirika sana. Mara moja akatangaza mbele ya kila mtu, "Mimi ndiye binti wa mwanaume huyu." Kisha akaharibu mwenyewe harusi hiyo ya aibu iliyokuwa imepangwa. Kama umeipenda video hii, like, share na kucomment maoni yako, umeionaje hii kazi. Pia usisahau kutufollow ThomTV, asante.